Praise the Lord. God is good all the time. All the time, and God is good, and that is nature. Wow. So nataka kumshukuru Mungu kwanza kwa siku njema ambayo ameifanya Sunday ya pili ya mwaka mpya. So namshukuru Mungu, pia namwambia ni asanti. Kwa hivyo pia nyinyi ambao mko mahala hapa, ningependa pia kuwashukuru na pia kuwaambia msikie mko katika nyumbani mwa Baba. So kwa majina yangu ni Apostle Nowel Mwangi, nimeokoka, napenda Yesu akiwa mwokozi wa maisha yangu. So pia namshukuru Mungu, pia namwambia ni asante kwa uhai, afya njema, kunidumisha, pia kusimama imara, ni yeye ameniwezesha. Neno la Ephesians 6:10 inasema ya kwamba finally my brethren be strong in the Lord and in the power of his might. Kwa hivyo si kwa uwezo wangu bali ni kwa nguvu zake. Kusimama imara pia katika dunia, unajua kama vile dunia tuko na adui watatu, kuna ule muovu, kuna matamanio ya mwili na pia kuna dunia. Kwa hivyo tuko na maadui watatu katika dunia. Kwa hivyo ni yeye ametuwezesha sisi wa Kristo kuweza kusimama imara na kuweza kupigana na hao wao maadui watatu. Kwa hivyo kabla tujaendelea, kwanza ningependa kushare a short word with you ama tuweze kumega neno fupi pamoja, the pattern that opens heaven. Kwa hivyo hii ni mafunzo ya jinsi ya vile unafaa kuomba ama how to pray. Kwa hivyo prayer is not noise, prayer is not repeating, but prayer is not shouting. Prayer is a spiritual system God designed so that earth can connect with heaven. Kuna ile ambayo unafaa kufuata ukitaka kuomba na ili ukitaka Mungu asikie ombi lako. Kwa hivyo wengi wanaomba lakini hawapati majibu. Wengi wanaomba ni kama wanaona Mungu amedelay, lakini vile ambavyo wanavyoomba hawajaomba kulingana yani na vile na ile order ambayo mtu anafaa kuomba, na ndio Matthew 6:9 13 inasema Jesus was teaching. Kwa hivyo Yesu alikuwa anafunza vile jinsi ambavyo watu watakaoomba mahali hapa. Kwa hivyo akasema if you pray mnafaa kuomba kwa hii maana. Kwa hivyo hakusema kwamba tuingie tu kwa maombi hivyo hivyo, hapana, alisema kwanza mnafaa kuomba hivi. Na kwa hivyo the acronym word is prayer. The acronym word is prayer. Prayer. P R A Y E R. Kwa hivyo P stands for praise. First thing, kwa hivyo jambo la kwanza wakati unapoomba you must praise him. Kwa hivyo unafaa kumtukuza, unafaa kumpea sifa na utukufu, you must acknowledge him. Kwanza lazima ukuwe na ile hali ya kumuinua, ya kumtambua ya kwamba hakuna Mungu mwingine ambaye unatambua isipokuwa yeye. Kwa hivyo wakati umemtambua ama wakati ume acknowledge hii, kwa hivyo hiyo inaonyeshana kwamba una respect ama una honor God. Psalms 100 verse 4 inasema kwamba enter his gates with thanksgiving and his courts with praise. Kwa hivyo kuingia katika malango yake, password yake ama keyword yake ni ile hali ya kumshukuru na kumwambia ni asante. Kwa hivyo first thing that you must do when praying, you must begin by thanksgiving, you must begin by praising him only. Kwa hivyo before you talk, even though, kwa hivyo kabla hata ya kuongea mashida zako ama matatizo yako, jambo la kwanza ni kuweza kumshukuru, ni kuweza kumuinua na kumtambua huyu Mungu na kusema hakuna Mungu mwingine isipokuwa yeye. Kwa hivyo when you praise him, fear even leaves and faith even rises. Kwa hivyo pia wakati uko na ile hali ya ku acknowledge na kumtambua yeye ni nani, kwa hivyo fear ama uoga inakutoka na unaanza pia kuwa mtu wa imani, kwa maana umemtambua yeye nani. Na ndio Daudi wakati anaenda kukabiliana na Goliatho alijua, alikuwa na ile hali ya kutambua Mungu wake. Alisema mimi na wewe unakuja kwa uswadi, lakini mimi nakuja kwa ule Mungu wa agano, ule Mungu wa wana wa Israeli. Kwa hivyo wakati alitembea tu na Mungu, uoga ilitoka na akaanza pia kuwa na amani. Kwa hivyo you shift your focus to problems and see the problem solver. Kwa hivyo unatoka kwa kuona mashida na unaanza kuona ule ambaye anasuluhisha mashida ama matatizo yako. Kwa hivyo the moment you start by thanksgiving and praise, Fear leaves and even fear and even doubt even leaves. Number R, you must repent. Kwa hivyo you must repent. Lazima utubu dhambi na makosa, kuingia katika maombi, kwa maana kama kuna dhambi hiyo inaweza block prayer yako. Kama kuna dhambi hiyo inaweza tumika kama a loophole ama a legal ground ya shetani kusimamisha mashtaka, kwa nini huyu abarikiwe na alitenda hii dhambi. Na kwa hivyo wakati umekuwa na ile hali ya kutubu dhambi na makosa, maombi yako inaweza sikizwa mahali pale. Kwa hivyo after praise come repentance. Kwa hivyo sin blocks prayer. Kwa hivyo dhambi ina block prayer, dhambi inatuma uhusiano wako na Mungu ukatike, na kujenga uhusiano wako na Mungu ni katika hali ile ya maombi. Kwa hivyo repentance cleanses the spiritual channel. Kwa hivyo katika ile kutubu inasafisha ile channel yako ya kupatana na Mungu wako katika hali ya maombi. You should even ask A for ask. Next thing after praise, after repentance, sasa ni mwambie Mungu kile ambacho unachohitaji. Matthew 7:7, ask and shall be given to you. Kwa hivyo after praising, after repenting, tell the Father what you need. Kwa hivyo ni kumwambia kile ambacho unachohitaji. Na kwa hivyo number one, you should ask clearly. Lazima umwambie kile unahitaji. Usiende mahali pale na maneno mingi. Kwamba kuna mwimbaji mmoja wa huku Kenya alikuwa amenung'unika, alikuwa ameteta, na alikuwa yani kwa nini Mungu ulifanya hivyo? Lakini Mungu akamwambia nyamaza na useme kile ambacho unachotaka. Kwa hivyo ni vizuri wakati unaenda kwa Mungu mwambie kile ambacho unachotaka. Kama ule jamaa wa Bethsaida alikuwa na story mingi, lakini Yesu akamwambia nini unahitaji. Kwa hivyo ni vizuri you should ask clearly what you need. Number two, ask specifically. What do you need specifically? Ni pesa unahitaji, mwambie nahitaji pesa. Ni ndoa unahitaji, mwambie nataka mke hivi na hivi. Kwa hivyo usiende ati mke hivi hivi, mwambie mke ambaye ako hivi na hivi, mwili wako uko hivi, umbo lake iko hivi, ama uso wake iko hivi. Namba 3, ask in faith. Lazima uombe ukiwa na imani. Kwa hivyo imani ndio ya kupata vitu juu mbinguni. Bila imani hauwezi pata. Kwa hivyo you should ask in faith. The next one is Y for yield. Yield means God take control. Kwamba Mungu chukua usukani, wacha mapenzi yako itendeke. Kwa hivyo usikuwe na ile hali ya kucontrol Mungu, ati unataka yaani unaambia Mungu nitendee hivi na hivi, ni kama unataka kumcontrol. Hapana, umwambie mapenzi yako na itendeke. Kama hivi ndio umeamua, mimi nitanyamaza and I will trust in you. Kwa hivyo yield means yielding means your plans you are committed to him. Yielding means ya kwamba your decision ama maamuzi yako ushamwachia. Kwa hivyo you can't control God. Kwa hivyo hauwezi kuambia vile Mungu ati anataka wewe ufanye. Lazima Mungu achukue usukani na mamlaka ndio afanye kenye anataka kufanya. Ndio neno linasema ya kwamba maandalizi ni ya binadamu, lakini jibu ndio inatokanga kwa Mungu. Namba E, expect. Simama na matarajio. Mark 11:24 inasema believe that you have received and it will be yours. Kwamba amini umepata na itakuwa yako. Kwa hivyo after prayers expect it to happen. Kwa hivyo baada ya maombi, baada ya kumwambia nipe, sasa simama na matarajio, kwa maana matarajio ni imani inayofanya kazi. Kama una matarajio, hiyo maombi itakuwa bure. Kwa hivyo simama na matarajio, venye umeomba, jua Mungu atakuja kutenda. Kwa hivyo na ndio Daudi alijua kwamba mimi vita nishashinda, kwa maana mimi nakuja na ule Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ule Mungu ambaye alikuwa wana wa Israeli aliwafanya. Kwa hivyo Daudi alikuwa na historia ya kwamba Mungu ule Mungu wa Israeli aliwapigania. Number R, you should respond. James 1:22 inasema kwamba be doers of the word and not hearers only. Kwa hivyo God will speak, God will instruct, God will give you direction. Kwa hivyo ni wewe useme are you ready to respond? Kwa hivyo ni wewe sasa urespond, ufanye kenye Mungu amekuambia. Kama Mungu amekuambia sasa ni wakati wa kuondoka, Mungu amekuambia ni wakati wa kusameheana, Mungu amekuambia ni wakati sasa wa kutoka mahali ulioko, sasa ni wewe. Kwamba you should respond to what God is saying. Kwa hivyo conclusion, when you pray with praise, With repentance, with asking, with yielding, with expectation, with response, heaven will respond. Kwa hivyo, and the word is prayer. P for praise, R for repentance, A for asking, Y for yielding, E for expectation, and R for response. Kwa hivyo everything in heaven is in order. When you pray with this order, ama ukiomba na hii system, kwa hivyo mbingu itakuwa ya kuweza kujibu. Kwa hivyo ningependa kumwalika Pastor Simon ili aendelee. Barikiwe.